Na hapa nilipo ni katika ukumbi ambao Mwakinyo siku hii ya leo atazichapa na Elvis, bondia kutokea nchini Ghana. Awali Mwakinyo hakutakiwa kupigana na bondia huyu ambaye amepangwa naye Elvis kutokea nchini Ghana. Kuna bondia mwingine ambaye Mwakinyo alitakiwa kupigana naye, lakini tunaona ghafla jana wakati wanapima uzito bondia huyu ndo tulomuona. Kuna sababu kadhaa kadhaa ambazo zinazotajwa. AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na mwanakamati wa pambano hili Faruk Karim, na hapa anatueleza mambo mbalimbali kuelekea usiku wa leo, lakini vile vile pia anatuambia ni sababu zipi zilizomfanya kupanguliwa kupigana na bondia ambaye mwanzo aliyepangiwa, lakini kwa sasa anapigana na bondia mwingine ambaye hakupangiwa awali. Huyu anaitwa Elvis kutokea nchini Ghana. Hapa anatueleza hizi ripoti za AyoTV kutokea hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Basically we are almost katika 99% kwa muda huu tunazungumza. Tunatarajia geti ya kwanza kuingia hapo kuanzia saa 11, mageti yatafunguliwa na shughuli itaanza kuanzia saa 1 na kuendelea moja baada ya pambano moja lingine hadi lile la main bout ambalo ni la middleweight, uzito wa kati wa WBO Africa.
Ebana, jana yalifanyika zoezi la upimaji uzito kwa mabondia wote wawili. Kwanza zoezi lilikuwaje?
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, zoezi limekwenda uzuri na vile viwango vya uzito vinavyotakiwa. Sikumbuke, lakini huyu mpinzani ambaye anatoka Ghana, Aguero, Elvis Aguero, alifika saa uzito wake 72 nukta kitu kama 2, na Mwakinyo akafika 72 nukta 2 kitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa mujibu wa standards zinazotakiwa, kama unavyojua, uzito ule wa kupima uzito umefanyika mbele ya majaji wa WBO na msimamizi wao ambao wametoka Ghana na mwakilishi wa WBO katika Afrika ambaye amewasili, na yeye ndio aliyoshuhudia uzito huo, na wote wamesaini kuridhika kwamba utaratibu umefuatwa na standards zimetimia na pambano liko huru kufanyika.
Imekuwa ghafla kuona mpinzani ambaye alitakiwa kucheza na Mwakinyo amebadilishwa. Nini kimetokea mpaka kuonekana mtu mwingine tofauti na yule ambaye aliyetangazwa awali?
Sio kitu cha kushtua, ni kitu cha kawaida. Unajua mpinzani wake ni binadamu, sio mashine. Anaweza kuwa ameumwa, safari haikuweza kufanyika kutokana na sababu za kifamilia, labda matatizo hapa na pale. Kwa hivyo sisi hatukutaka kujua undani zaidi, tukatarget moja kwa moja kuhakikisha kwa pambano hili la Mwakinyo la kimataifa linafanyika, na hilo ndo target yetu ambayo ukanda wa middleweight unagombaniwa hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza katika dunia hii. Zanzibar, ukanda wa WBO Afrika unagombaniwa hapa katika visiwa vyetu, na maandalizi yetu kama nilivyosema yamekamilika. Wahusika wa WBO wamekuja wenyewe, wameridhika. Kwa hivyo kitendo cha kuja boxer kutoka Ghana ni kuhakikisha sisi kwamba ile kiu cha wadau wa Zanzibari hakiondoki. Kwa hivyo maana tumefanya haraka haraka na kuweza kukamilisha taratibu zingine ili kufanikisha, lakini haya ni changamoto ambazo zinaweza zikatokezea kwenye michuano hii. Hata huyu unamtaja wewe angefika hapa 1 hour 2 hours before angekwambia mimi naumwa. It's over, pambano halifanyiki.
Lakini sasa sababu ni nini? Yaani sababu yeye ametaja nini hasa?
Sababu sisi hatukuweza kujua kwa sababu baada ya kusema kwamba sitoweza kuja kutokana na sababu zangu kibinafsi. Kwa hivyo tukasema kwanza hiyo ni changamoto, hatukutaka kujua changamoto tuweke pembeni, kwa sababu tukianza kubishana hapa na pale itachukua muda. Kwa hivyo baada ya kusema kwamba hivyo, tukarush katika kuwasiliana na wahusika ili tuwajue kwamba tunafanikisha malengo yetu.
Na lakini tangu mwanzo wakati Mwakinyo anajiandaa kuja hapa Zanzibar, alikuwa anasema alikuwa anahisi kuna harufu au kuna namna ya huenda mpinzani wake akakataa kucheza naye ile pambano, na kuna sababu zilikuwa zinadaiwa kwamba kuna sindikizo la watu walikuwa kwa nyuma wanataka kuhakikisha kwamba Mwakinyo asifanikiwe kwenye hili. Nyinyi mlizipokeaje? Inaonekana kama ni jambo ambalo lilishakuwa before lakini limekuja tu kutokea. Nini hapa kati kilikuwepo?
Hizo ni siasa za mpira au I mean siasa za mchezo, sports. Uchawi wa michezo tu, utasikia changamoto za hapa na pale, huyu hatakiwi, huyu anatakiwa. Sasa the way Tanzania ndio ilivyo. Kwa hivyo cha msingi pambano linafanyika, Mwakinyo anapigana na Mwakinyo anamjua, wanajuana, wamekutana, wako pamoja. Kwa hivyo swala la Mwakinyo kwamba kuna mizengo nini, hilo sio letu. Hilo ni la Utavuka bahari upande wa pili huko, sio hapa Zanzibar. We are so 100% tuko sure, tuko clear what are we doing, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tunakwenda katika mafanikio makubwa.
Bondia ambaye anapigana na Mwakinyo, hebu tueleze ana viwango gani, ana nini au nahisi huenda akampa challenge Mwakinyo leo?
Yes, anaweza mpa challenge kwa sababu sina rekodi zake moja kwa moja, lakini amepigana kama mara 11, 12, ameshinda, kuna knockout ameshinda. Siwezi nikasema kitu kidogo, zile data zake sikuzichukua, lakini ni moja, ni mpiganaji ambaye amekuja kutaka kufanya kuonyesha na yeye uwezo huo anao, na yeye ni soldier kama ninavyokuambia. Bahati jana alifanywa mahojiano, amekuja kuchukua ukanda. Kwa hivyo swala la kwamba yuko nyumbani yuko genini, muhimu kwenye ulingo, kila anachokifanya atakifanya. Kwa hivyo ni moja ya bondia ambaye ni mpinzani mkubwa na anao uwezo huo, na ndio maana tunatarajia pambano kuwa la upinzani mkubwa la hii leo usiku huu katika complex ya Amaan Stadium.
Hadi sasa mwamko ukoje? Mnaonaje mwamko? Watu wameamka sana na mnaona kwamba huenda mkaweka rekodi.
Zanzibar imezaliwa naturally, Mwenyezi Mungu ametupa kipaji cha michezo ya ndani, Indoor Games. Zanzibar inasifika kwa michezo ya ndani. Ukiangalia table tennis, badminton, hata athletics mbio fupi. Sasa imekuja mchezo, wewe mwangalia mchezo wa boxing umekuja, ile crowd wa Zanzibar walivyopokea mchezo, utafikiri huu mchezo ulikuwa miaka yote unachezwa umesimamishwa tu na hivi sasa umeruhusiwa. Lakini kama unavyotoka 1964 mchezo huu haufanyiki. Lakini wapiganaji wapo, walikuwa wanakwenda wanafanya mazoezi, wanakwenda bara kucheza na wanarudi. Kwa hivyo ni faraja kubwa, na hii ndio tunafungua njia hivi sasa kupitia kamisheni ya ngumi ya kulipwa ya Zanzibar, ambayo ndio wasimamizi wakuu kuweza kufanikisha mashindano na mengine yanakuja moja baada moja.